Kwa hiyo niulize, nani anayemtoa binti huyu Esther Geoffrey Simtende aolewe na kijana huyu Samuel Valerian? Anaweza kunyosha mkono pale kama yupo. Kama hayupo basi tunamaliza ibada. Naomba apewe mic atuambie. Maana kuna wengine anasema yeye mwenyewe tu, mimi nilikuwa bado.
Ni mimi Godfrey Simtenda, ninamtoa binti yangu Esther Godfrey kuwa mke wa Samueli Van.
Valerian. Amina, hebu makofi. Asante. Asante, asante sana. Bwana asifiwe sana. Taomba tu maharusi wenyewe wasimame, maharusi tu wenyewe. Wapenzi, marafiki, jamaa na Wakristo ambao mmekusanyika hapa pamoja mbele za Mungu na uweponi mwa watu wote hapa hawa kwa ajili ya kuwaunganisha pamoja mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa hii takatifu ambayo imeamriwa na Mtume Paulo kuwa ndoa ni heshima katika mambo yote. Kwa hiyo haitakiwi kuendea bila ushauri au kuchukuliwa kwa wepesi, lakini kwa umakini na katika hofu ya Mungu. Katika hali hii takatifu, watu hao wawili ambao wamekuja kuunganishwa wasimame. Mmesimama, si ndio? Kama kuna mtu yoyote hapa ndani ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini watu hawa wawili wasiunganishwe kisheria pamoja katika ndoa hii takatifu, sasa na aseme sababu hiyo. Hebu tupige makofi kidogo. Sasa inaweza kuwa uko hapa lakini umejifinyilia. Kwa hiyo neno linasemaje? La, kama mtu huyo hawezi kuisema sababu hiyo hapa, basi na akae kimya milele na awe na amani. Anasema nahitaji na nitawajibisha ninyi wote wawili, kwa sababu kwa hakika mtajibu. Sasa naomba mje hapa mbele na wasindikizaji wenu. Dada uje hapa na ndugu uje hapa. Ugeukie watu kidogo. Huyu ni Hadasa. Huyu ni Esther Hadasa huyu. Nahitaji na mtawajibika ninyi wote wawili, kwa sababu kwa hakika mtajibu katika siku ile ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu zitakapowekwa wazi, kwamba kama mmoja wenu anajua kikwazo chochote, kama ni Esther au ni Samuel, ambacho kinazuia msiunganishwe kisheria pamoja katika ndoa hii takatifu, basi sasa na aliungame jambo hilo mahali hapa, kwa sababu kwa hakika wanandoa wote wanaounganishwa kinyume na vile neno la Mungu linavyoruhusu, ndoa hiyo ni batili. Kwa hiyo taomba Mvanda apewe mic kama kuna nimesikiza mahubiri nikaona ngoja kwanza nitulie. Aseme anapenda au hana chochote. Nashukuru Mpambe anamuongoza pale.
Hakuna jambo lolote.
Haleluya. Na Esther, hebu tuambie, wengine wamepata jambo fulani hapa. Kama kuna kitu chochote kinakuzuia usiunganishwe, hebu sema hapo.
Hakuna jambo lolote.
Haleluya. Lakini kwa kuamini kuwa mmelichukulia kwa umakini hili tukio la uwajibikaji na katika hofu ya Mungu, sasa nitaleta mbele yenu pendekezo la agano la ndoa, nanyi mtalikubali huku Mmeshikana mikono yenu ya kuume. Mnanigeukia mimi huku mmeshikana mikono yenu ya kuume. Amina. Nashukuru hiyo amina natoka upande wa Esther kwamba nenda bwana. Je, mwanaume sasa nakuambia Samuel, je, unaahidi utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako halali kuishi naye katika hali hii takatifu, katika ndoa hii takatifu?
Ndio, ninaahidi hivyo.
Je, amina. Je, unaahidi kumheshimu, kumjali, kumpenda katika afya, katika ugonjwa, katika utajiri, katika furaha?
Ndio, nitafanya hivyo, Bwana anisaidie.
Haya ilikuwa rahisi, sasa ile gumu. Je, utawaacha wanawake wengine wote? Wadada wote? Maana tusema wanawake ni uko nje. Utaacha wadada wengine wote na kushikamana na huyu pekee wakati wote mtakapokuwa hai ninyi wawili?
Amina, nitafanya hivyo.
Watu hawajasikia. Wadada hawajasikia vizuri.
Ndio, nitafanya hivyo.
Haleluya. Amina. Sasa twende kwa dada. Naomba umpe mic. Tusikie kile anachosema. Je, utamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako kuishi naye katika hali hii ya ndoa takatifu?
Ndiyo, namkubali.
Wandugu hawajasikia vizuri.
Ndiyo, namkubali.
Ongezeni na volume kidogo. Je, unaahidi kumheshimu, kumjali na kumpenda katika afya, katika ugonjwa, katika utajiri na katika ufukara?
Ndiyo.
Amina. Sawa. Je, unaahidi kuachana na wanaume wengine wote, wandugu wengine wote, na kushikamana na huyu pekee wakati wote mkiwa hai ninyi wote wawili?
Ndiyo.
Amina. Tutasoma Mwanzo 9:12. Nani Elia unaweza kuja kunisomea Mwanzo 9:12? Mwanzo 9:12 15.
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi, kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakapokuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Amen.
Amina. Sasa na nyinyi, maana Mungu akajiwekea alama kwamba mvua zikicharuka na nini, nikiona ule upinde siangamizi nchi. Na nyinyi nitaomba ishara kutoka kwenu kuwa agano hili litadumishwa wakati wote. Naomba ishara. Kwa hiyo unaweza kuchukua pete hapo kumvisha. Hebu mpigeni makofi binti yangu. Taratibu kabisa. Nyosha mkono wako.
Mpenzi Esther Godfrey Simtenda,
Nakuvalisha pete hii kama ishara na agano langu kwako ya kwamba wewe utakuwa ndiye mke wangu
Amina.
siku zote za maisha yangu. Nitakupenda, nitakutunza na nitafanya vyovyote niwezavyo uwe na furaha siku zote za maisha yako.
Amina. Haleluya.
Ninafanya haya katika jina la Bwana Yesu
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Kristo.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Mwambie Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya. Mwambie Yesu.
Tumwambie Yesu, tumwambie Yesu, tumwambie Yesu. Oh, Yesu.
Amen.
Amen.
Mtupigia makofi.
Amen.
Yeye hataki kuwa sana na Samuel, yeye anataka kichwa hiki ndio kichwa hiki. Kwa hiyo anataka kumvisha hivyo alivyo. Haya, Samueli, toa mkono wako. Toa mkono wako ili akuvishe hiyo pete. Nafikiri atasema mambo fulani. Haya. Hebu nyooshe mkono wako tuone, au umegairi huko. Labda ungesema maneno fulani kama unayo, kama una basi.
Mpenzi Samueli Mvande, nakubali kuolewa na wewe. Nakushukuru siku hii ya leo umeweza kuniheshimisha mbele ya wazazi wangu
Amina.
na kuahidi kukupenda,
Amen.
Amina.
kukutii, kukuheshimu na nitaambatana na wewe kwa kila jambo.
Amina. Amina. Haleluya.
Mungu akinijalia kupata watoto, nitakuwa mama bora kwao katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante. Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante. Tumwambie Yesu, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana Yesu.
Amina.
Amen.
Mungu mpenzi, kama wewe uliye Mungu mkuu na unajua yote wakati wote na mahali popote na unaweza wote, bado uliweka ishara ya kukumbusha agano lako na viumbe vilivyo hai, kwamba ukiona upinde wa mvua mara moja unagairi nia yako. Naomba Bwana kwa hao watu wanandoa wawili hapa, kwamba pete hizi mbili wameenda wamevalishana zikawe ishara kwao kwamba jambo lolote baya likitaka kutokea na kuhatarisha muungano wao, Roho wa Mungu Takatifu akahukumu mioyo yao wanapozitizama ishara hizi mbili za pete. Vidole vidoleni mwao, na mara moja wagairi hayo mabaya na kutubiana mmoja kwa mwingine. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba mtazamane sasa. Mbanda umekuwa ukihangaika, unataka mwanamke, na huyu mwanamke ametoa maneno mazuri. Sasa huyo hapo, tuone unavyoonyesha upendo wake kwako. Mwanamke huyo hapo. Unaona hapa Mbanda hataki mchezo. Anaenda taratibu kabisa. Anaenda taratibu kabisa. Mungu atusaidie. Labda Mbanda ataingia ndani ya hiyo shela.
Amen.
Mbanda hataki mchezo leo. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Basi mshikane mikono tuombe haya maombi. Mungu mwenye enzi yote, ambaye uliwaunganisha mwanamume wa kwanza na mwanamke wa kwanza pale bustanini ya Eden, uliunganisha uumbaji wako. Vile vile tunatambua agizo hilo limeelekezwa vizazi vingi mpaka kufikia ndoa hii. Na Baba yetu wa mbinguni, kama ilivyofanyika kutokana na hekima na ushauri wako, jambo hili kwamba umewaleta kijana huyu Samuel na binti huyu Esther, binti huyu wa Kikristo mmoja kuungana katika ndoa hii takatifu kuwa mume na mke mmoja kwa mwingine katika safari ya maisha. Tunaomba kwamba utabariki makazi yao, wafanye kuwa mfano Bwana kwa majirani zao pale wanapoishi. Katika siku hii ya leo ambapo mahakama za mirathi zimefurika na visa vya ndoa na talaka, tunaomba Bwana kamwe jambo hilo lisitokee, hawa kutengana kwa mwanamume huyu na mwanamke huyu. Mungu jalia kuwa watakuwa na furaha na afya njema na waijaze dunia hii kama ulivyoamuru pale mwanzo, na kama ulivyobariki Isaka na Rebeka wakaweza kupata watoto wa ile imani. Jalia Samueli na Esther, Bwana, familia hii ipate watoto watakaokuwa waaminifu kwa ujumbe huu wa wakati huu wa Malaki 4 na Ufunuo 10:1-7 uliotolewa na Nabii William Marrion Branham na kusambazwa na Joseph Branham. Tunaomba wewe ukawe mgeni asiyeonekana mara kwa mara katika makazi yao, kuwafanya kudumu katika ile imani iliyotolewa mara moja tu kwa watakatifu. Tunaomba haya, tunaomba hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa kulingana na mamlaka niliyopewa katika neno la Mungu na Roho wa Mungu, kutokana na neno hili Mungu wa ujumbe huu na wanabii, kwamba ndoa mahali pake ni kanisani, na Roho Mtakatifu akishuhudia, na watangaza sasa kuwa mme na mke katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Oh, tumwambie Yesu, tumwambie Yesu, tumwambie Yesu,
Asante. Mnaweza kuachiana. Asante.
Yesu asante.
Asante.
Nami aliyemnywesha Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka. Ngamia.
Ngamia aliyenywesha
Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka. Ngamia aliyembeba Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka.
Amina. Haleluya.
Ngamia.
Ngamia aliyemnywesha
Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa
Rebeka Isaka.
Haleluya. Hebu tuombe tena kidogo. Naona Mbanda amevalishwa hapo shela hiyo kwamba mzigo huu uko begani mwako. Hebu tumpigie makofi. Tuombe kidogo hapa. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru siku hii ya leo. Bado wapo watu duniani ambao wanakuamini, wanawake na wanaume, na kama tulivyo hapa leo hii, wengi wetu tumepitia mapito haya ya aina hii. Tunakumbushwa tunapoona kijana mwanamume na binti wa kike wamekubali kuishi maisha matakatifu na kujitenga kabisa na ulimwengu na vitu vingine vya ulimwengu, kuishi tu kwa ajili ya mmoja kwa mwingine. Inatukumbusha kuishi maisha matakatifu, kujitenga na ulimwengu. Kuna kukumbusha kuhusu kanisa ambalo limekubali kuishi maisha matakatifu na kujitenga na ulimwengu huu na kungoja kuja kwa yule bwana harusi. Hebu mioyo yetu idunde dunde kwa ajili yake, nia zetu ziwekwe katika hali ya shauku na hamu ya kuifikia ile karamu ya harusi ya mwanakondoo wa Mungu. Hebu itupe kufanya na nadhiri zetu upya ya kumwishia Yesu na kuishia bila kunajisika na mambo ya ulimwengu, ili siku moja tuwe washirika wa karamu ile, karamu ambayo inatarajiwa wakati wote tunapoondoka na kuungana baada ya tukio hili. Hebu hiyo ikawe mioyoni mwetu sana usiku wa leo na mchana wa leo, kukuishia wewe tu Bwana wetu. Tunaomba haya yote ni katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Sasa tutasoma andiko la mwisho kutoka pale Marko 10. Alafu takuwa mimi nimemaliza kazi yangu vizuri tu hapa, tena nimemaliza mapema kabisa. Naamini mwenyekiti wa kamati sina lawama. Marko 10, tusome pale 7. Kwangu, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Ndio tumefikia hapo. Hebu tumpigie Bwana makofi ya utukufu.
Amen. Amen.
Basi tuinamishe vichwa na mimi niombe kidogo.
Amen.
Mungu mpenzi, Baba wa mbinguni, nashukuru tumekuwa na tukio hili lingine hapa kanisani zuri kabisa. Angalia sasa Baba, tumefikia mwisho. Tunaomba neema yako Bwana, waongoze maharusi hata wanapoenda kupiga picha. Baba, ukafungue zile njia waweze kwenda kupiga picha kwa urahisi kabisa, hata tutakapoenda kwenye sherehe. Baba, naomba neema yako Bwana ukawa mahali pale, ili jambo zima liweze kwenda katika utukufu wako Bwana. Tunaomba Baba ukawalinde, ukawapiganie wanapoenda majumbani. Tunaomba ya machache katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki sana.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Oh, haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Oh haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Oh haleluya, tumwambie Yesu asante.
Haleluya, tumwambie Yesu asante.
Yeah. Tumwambie Yesu, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana Yesu, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana Yesu, we, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana wetu, tumwambie Yesu, tumwambie Mungu wetu, we, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana wetu, tumwambie Yesu.
Asante. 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 Asante.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Oh, shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea,
Shangilia Yesu analea.
Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu,
Yesu analea.
Yesu.
Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea,
Shangilia Yesu analea.
Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu.
Analea. Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu ni mshindi, oh Baba ni mshindi, shangilia Yesu analea, Yesu analea,
Shangilia Yesu analea.
Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu analea.
Yesu analea.
Oh, shangilia Baba analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea,
Shangilia Yesu analea.
Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu analea.
Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu wa ushindi, oh Yesu wa ushindi, shangilia Yesu wa ushindi, Yesu wa ushindi,
Shangilia Yesu analea.
Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu analea.
Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu analea, Yesu analea, analea, Yesu analea, Yesu, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu.
Shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Yesu analea. Maharusi waweze kutoka. Haleluya, Yesu analea. Yesu analea. Ah. Vigelegele, Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Ah, Yesu analea. Oma.